Mtayarishaji wa mziki kunako kiwanda cha Bongo Flava Master J anadai kwamba mziki bila ushirikina hauendi. Anajua najua kupika na heshimu degree. Mtayarishaji mkongwe wa mziki na mchongesha ramani kwenye ramani za Bongo Flava Tanzania Master J anasimulia mkasa mmoja wapo ambao anaashiria imani za kishirikina wakati akifanya kazi ya kurekodi na bendi moja wapo ya mziki wa dansi. Master J anadai kuna wakati wanamuziki wanakuwa wakishutumiana kuhusu ndele kama njia mojawapo ya kutafuta tobo la kufika mjini. Kwa maelezo yake Master J anadai kwamba yeye wasanii hawawezi wakafika bila kutumia ushirikina, huku akiwa anatoa mkasa mmoja ambao kwamba anadai kwamba kuna bendi ambayo zilienda kurekodi mbili. Bendi ya kwanza ilirekodi mziki wake bila shida yoyote, lakini baadaye bendi nyingine ilivyoenda kwenye mita moto uliwaka na mita ikaungua. Wakati amewasiliana na TANESCO, TANESCO alivyotengeneza kuja kuendelea kurekodi tena ile mita ikaungua tena, lakini baadaye msanii huyo akawa analia kama mbuzi badala ya kuimba. Lakini kwa maelezo yake Master J anadai kwamba wale washiriki wa ile bendi baada ya kumleta mtaalamu wao ambaye ni mganga akaweza kumtoa yule mwanamuziki vitu ambavyo vilikuwa vinamkaba, basi aliweza kuimba albamu nzima bila hata ya kuwa na wasiwasi wala bila hata ya kuwa na kigugumizi, na ile mita haikuungua tena. Hivyo nakudai kwamba kwenye mziki wa Bongo Flava ndivyo kumejaa ushirikina. Ili mtu aweze kufika mjini, basi ni lazima atumie ndele. Hii imekuwa ikiwashutumu wasanii wengi tofauti tofauti kwa kuwa wanarogana, lakini safari hii mtayarishaji Master J ameweza kunyosha maelezo kwa kudai kuwa ni kweli yeye anatayarisha tu mziki na yeye hajawahi kuamini kwenye ushirikina, ila kuna wasanii ambao walioshawahi kumkuta na akaamini kwamba kumbe kwenye sanaa unahitaji ushirikina mkubwa zaidi ili uweze kutoboa na kwenda mjini, ni lazima utumie ushirikina.